Attention, attention, please.
This is Mambo Mseto.
Wish she crossed my line today. I don't believe she gonna be my wife for the rest of my life. Oh, baby, believe when I say yes, I do.
Ni nini?
Hivi mbona niambie hiyo?
Ngoja, ngoja, ni Kado ndio namwambia hivyo.
Okay, sasa ni nini? Naona ananiangalia.
Today is my wedding day. It's my wedding day.
Endelea.
Eh?
Ni mziki wa wedding day.
Umekuja hapa na suti na shangaa hizo lines za nani?
Zaga dad. Nilikuwa naambia Kadot hapa mtu apotei. Bora tunajua Kadot, sema tunajua Kadot kwisha. Wewe unaachilia unaingia ndani.
Ah. Anyway, boss, the boss is right here.
Yeah, boss M.O.G in the house.
Unajua kuna wakati nilikuwa najiuliza hivi jamaa kwa nini akajiita bosi bwana?
Sasa ona vibosi bosi mpaka sasa natoa nguo koti, it's getting hot suddenly.
Eh. It's about to get hot.
Kuna mtu alikuwa ametuakisha AC hapa.
It's about to get hot
Eh, uliona?
Na maana yeye ndio hot katika hii nyumba.
Na ni kiumbe cha kike. Kiumbe cha kike.
Ni mali ya Mungu ile. Sema nini sisi?
Why boss?
Yeah. Sasa nashukuru sana.
Eh.
Nafurahi sana kuwa hapa. The last time nilikuwa hapa tulikuwa tunakumbushana ilikuwa ni 20 before corona.
Before corona.
before COVID.
Hili jina lako la kibosi ni jina la hulka ama ni jina
Yeah. Ah, na hiyo ndio inakuanga shida most of the time. Watu wanadhania hiyo ni nickname. La hasha, hiyo ni jina yangu original. Mzazi kaniita boss.
eh?
Yeah, naitwa Paul Boss Onya.
Uongo.
That's why nilikupatia Paul Onya.
Ala!
Yeah. Tume mpesa kwa 0789.
For real, that's your real name.
Kama unataka confirm. Yeah.
Ngoja, bosi,
Yeah, boss is my name. Boss is my name. It's not nickname.
kwani uliwahi kuuliza labda wazazi wako kwa nini walikuita bosi?
Yeah. Sikupata hiyo chance manake niliwapoteza nikiwa ningali mdogo sana.
Ah, pole.
Yeah, nilikuwa around 2 years wakati nilipopoteza baba, alafu mama akafuata nikiwa 2 years.
Aha.
So sikupata hiyo wakati wa kuenjoy your fatherhood and motherhood and everything.
Aha. Yeah.
Yeah.
So uliishia kwenye mikono ya?
And niliishia kwa
Ana
mikono ni mingi, niliishia kwa mikono mingi. Moja ilikuwa street inaitwa Korokocho, nilijipata Korokocho.
Eh. Aha.
Pale nilijipata pia katika mikono ya mandugu na dadangu, alafu baadaye nikajipata kwenye street kid chokora pale.
Nairobi hii?
Dandora dumping site nilikuwa inaitwa maeneo yangu ya kukula na kuchill.
Eh?
Yeah, Dandora dumping site.
Yaani unakula kutoka kwa
Pale kwa takataka?
Hapo hapo.
takataka.
Yeah. Ilikuwa watu wanapiganianga hizo takataka kama mjejua. Watu wanauana pale.
Are you serious?
Hiyo takataka unajua inakuanga ni chakula ambao wadosi wamemwaga kwa hizo hoteli kubwa kubwa, zinabebwa zinapelekwa kule. So yeah, yale mabaki, yale mabaki.
Yale mabaki. Na unakula vizuri yaani
Ai, sisi ni watu hata COVID-19 iliponishika tulikuwa tunaongea, tulikuwa tunaongeleshana ile sasa unanishika na unajua kuna vitu zimenishika na sijawahi ziona.
eh? Na ngoja, ukila hivyo vyakula ambavyo ni vya
Ndio, yeah.
No effect.
takataka, ulikuwa haumwi na tumbo, hauharishi?
I think nilikuwa nimezoea takataka, sitakudanganya maanake hata swimming pool nimejifunza kwa mto.
Hey.
So unajua mto lazima ukunywe kadhaa kabla ujue kuswim.
Eh.
Hata si wale wanaingia kwa swim wanajua.
Eh.
Utokangi kama hujapiga glasi.
Eh.
Sasa mimi nimejifunza kuswim kwa mto. Mto chafu. Inaitwa Nairobi River hii.
Kwa hivyo,
Ah, boss.
Yeah. So, hapo.
umeoga
Nairobi River ile ambayo inataka
Hiyo.
ngoja, tumbo kuuma, tumbo kuharisha,
mwili za watu
Hiyo yote tulishahara tukamaliza, tukauma na tumbo ikaisha, so ikazoea, inaitwa kuadapt.
ikazoea mwili.
Mpaka tumbo na adapt.
So kulala pia ni pale tu
Na sisi watu shida imetugotea hivi kasema niache bro. Yes, unajua.
unalala kwenye
dumping sites.
Dumping site pale.
Na unasema watu wanang'ang'ania chakula pale, the things you take for granted to visit.
Wale watu wanauana pale. Hata leo hii government wameshindwa kufukuza watu huko. Wamejaribu watu wafukuziki pale.
ni risk inatoka kwenye takataka.
Yaani,
Bro.
Wow.
Yeah.
So yani from the dumping site,
I know, I know.
Yeah, to being now biggest start.
no, not even kufika kwenye kwanza, ulijitoaje hapo ukapiga tu hatua ya kwanza?
Hadi.
Unajua, one of the things about God ni God akitaka kutransform maisha yako anakupelekanga step by step. So the first steps yenye ili happen ni wakati nilipopatia Yesu maisha yangu tarehe 1 mwezi wa 5 203.
Mm. Mm.
Vitu zilianza tu kufanyika. Manake before ni join kanisa, mi nilikuwa napenda kuabuse sana watu. Manake growing in that kind of hard life, unajua unakuwa una toughen up.
Uh-huh.
So kuna vitu ambavyo inakuwa ni kama ama silaha. Inakuwa ni kama silaha yako. One of them ni kuguruma sana. Kwa mazoea unagurumia watu, unatukana watu.
Nini?
Like kuna watu tu wanatukanana tu. Mtu tu anakutukana tu for no good reason. But Wewe unadhania yeye ni mtafu ama anajua kupigana, lakini ile ni kujiprotect ndio, yeah, survival tactics ile ujue by the huyu si wa kumess na yeye.
Survival tactics.
Ah.
Yeah, so mi nilikuwa hao watu wa unaenda boxing, unaenda karate, kwa sababu tu ghetto una have kusurvive, unajua.
Mdomo. Ehe.
Yeah, so after hapo nikajoin kanisa, after nimepatia Yesu maisha yangu, kidogo kidogo mimi huyo kwa kwaya, haya.
Ehe.
Mimi huyo nimeambiwa, nilikuwa na do acrobatics back then, yeah. Nilikuwa nafanya acrobatics, nilikuwa najua napenda sana kupiga somersault and everything, yeah.
Ehe.
Nilikuwa in fact hiyo ilikuja baadaye ikawa ni kama ndio inanipatia riziki.
Mambo yako basi.
Yeah, acrobat.
Mhm. Mm.
Ila from wakati nilipo join kanisa ikawa sasa siwezi kuwa acrobat na niko kanisa la kwaya.
Ehe. Eh.
Practice ilikuwa
Yeah, zina.
Unakinzana, yeah.
zinapigana.
Yeah.
Eh.
So acrobat wakaniambia wewe uchagua kanisa, hiyo kanisa ama uchague hii kitu inatuletea pesa.
Ama. Ehe.
Mimi kwa kutokujua mimi nilichagua kanisa. Nikachagua kanisa. Hizi vitu zote mimi sikuwa najua vile zinaenda. So from kuingia kwa kanisa, si pale ndo nikakutana na Tony na Kenti. Tukawa tunacheza mpira pamoja. Baada hatujaanza kupiga.
Kanisa gani hilo?
Inaitwa Tumaini Church, iko tu Korogocho.
Ehe.
Tukawa tunacheza mpira pamoja, mimi namba 3, Tony namba 2, Kenti striker. Ametuuza sana ule kijana. But ni sawa tu.
Unasema wewe
So hapo ndio mlianzisha kundi la MOG.
Kenti ni Arsenal.
Mambo yakaenda yakawaje mpaka mkawa kundi la MOG?
Yeah. I think ilikuwa the fact that tulikuwa kanisa moja.
Mm.
Kuna wakati ilifika, kuna wave fulani ilikuja ilifyeka vijana wote ambao tulikuwa tumeokoka. Sitakudanganya, wokovu si rahisi, manake si tulianza kama timu ya watu wengi sana.
Eh.
Na ilikuwa tu timu ya football, ilikuwa timu ya football ya kanisa. So sisi wote tulikuwa vijana na wasichana wa kanisa.
Oh.
So kulikuwa na wave fulani ilikuja, vijana wakahisi wa backslide, like hawataki story ya kanisa.
Ah. Ehe.
So katika hiyo wave mimi na Tony peke yake ndo tulibaki kanisa.
Ah, wewe na Tony.
Mimi na Tony peke yake. So tuka join up na kocha wetu ambaye anaitwa Deno.
Ehe.
Big up kwake manake yeye ndiye alituinspire tuanze kuimba.
Okay.
Tukaanza tu kurap kwa kanisa kama mchezo mchezo.
Eh.
Ilikuwa tu most ulikuwa unapata hizi zilikuwa zinaitwa kama ni concert za kanisa.
Eh.
Back then zilikuwa zinaitwa rally.
Eh.
So tulikuwa watu tu, ilikuwa tu ni ya makwaya wanakuja, worship team wanakuja, wanaimba.
Eh.
So tulikuwa tunataka tu spice it up. Na mimi yeah, ilikuwa tu ku spice it up.
Ah. Kuiongeza mbwembwe.
Hatukuwa na nini na maono ya kwenda mbali ama kujulikana ama nini nini.
Ah ah.
Si tulikuwa tunafanya tu out of love for God and everything. So Kenti akawa inspired.
Ah.
Kenti alikuwa ameshatoka kanisa already.
Ehe.
So Kenti akahisi ako inspired. So Kenti akarudi kanisa.
Akaona hii vibe. Ehe. Kwa sababu yenu na hiyo vibe.
So ali like the vibe.
Uh-huh.
Ehe.
Kurudi kanisa, alirudi wakiwa wawili.
Ah.
Alirudi wakiwa wawili. So yeye naye akaform antagonist team. So ilikuwa ni mimi na Tony, Kenti na Elias.
Ah.
Ah. Okay.
Elias ndiye alileta jina MOG. But hakuishi kuona MOG ikiwa big.
Okay, so mkawa pamoja.
Okay.
Mlikuwa pamoja.
Tukawa sasa unajua tukawa sasa nikaa tunashindana kwa kanisa moja.
Yes.
Mimi na Tony, yeye na ule. So tukasema mbona sisi wote na kanisa moja, si tu join forces tuanze kuperform pamoja.
Yeah.
Kama ni saa presentation, we present together.
Yeah.
So tukakuwa 4.
Mkajiita Men of God.
No. Tulianza kama Trouble Fighters.
Aya.
Surely, kanisani. As a pastor, let us welcome our youth today. Trouble fighters, where are you, trouble fighters? Seriously?
Next on stage, Trouble Fighters.
Trouble fighters.
So after hapo tukajiita the Zoo Boys.
Tena.
Why zoo?
The Zoo Boys. So, kuna watu walikuwa na tabia msituni sana.
Wametoka Dandora pale
Mlikuwa mnapea
Yeah.
dumping site.
pastor a hard time.
Ehe.
So after hapo tukajiita Trouble Finishers.
Hey.
So from there no tukakaa chini tukasema, hey, lakini tuacha tuwe serious.
Trouble fighters, finishers, Zoo Boys.
Ehe.
Tukasema, acha tukae chini, acha tutafute jina ina make sense.
Ehe.
So Elias, kila mtu akaenda akatafuta jina.
Mm.
Kukuja tukaekelea majina yote kwa meza.
Ehe.
Elias alikam na hiyo Men of God, MOG.
Men of God.
Yeah.
Ai kaka, hii ina make sense.
Ah, men.
Even though tulikuwa vijana wadogo.
Lakini mkajiita Men of God.
Manake tunaongea kuhusu 204.
Aha.
Tunaongea kuhusu 204.
We.
It was a long time ago.
Yeah, tunaongea kuhusu 204. So from there Tukaanza kujiita MOG, tukaanza kuwa tuna perform mitaa.
Ehe.
And big up to Joxy, that is Kaberere and nani and Lena.
Eh.
Hao ndio walikuwa wanatushika mkono, wanatuambia twende wapi, unajua twende hapa, twende pale, wakienda perform tunaenda nao.
Eh.
Yeah. So but Elias akafika mahali akaona mziki hailipi, bahati mbaya
Akajitoa.
akarudi kwa ile unajua sisi watu wa most ghetto watu wanapotea sana kwa sababu the most successful people ambao wanakaa in the society huko kwenye ghetto ni watu ambao ni either ni waizi ama wanafanya kazi ya
Uhuni.
Magendo, magendo.
umalaya hivi, magendo magendo hivi.
Oh.
Hao ndo wanakaa wanang'ara, wanakaa nini. So si hatutakudanganya, Tony akikaa hapa atawaambia his biggest dream, Kente akikaa hapa atawaambia all of us tulikuwa na dream ya kuwa waizi wakubwa.
Eh?
For real.
Wewe pia ulikuwa na dream ya kuwa mwizi mkubwa?
Sasa unajua that was hizo ndo vitu tulikuwa tunaona mtaa.
Oh, the role model.
Ili ung'are ukae vizuri.
Ile ung'aro kwa vizuri, kiatu Sahara, umedunga kasahara yako safi, uta afford Sahara 1500 utatoa wapi back then? So hao ndo walikuwa ni kama role model wetu, si kama hao ndo walikuwa. Maanake kama ni TV ulikuwa unaona kwa jirani.
Yeah. Wow.
Hakukuwa na, there was nothing to inspire. That's what I'm saying, hata tukianza kuimba hatukuwa na dreams za kukuwa wasanii wakubwa. Si tulikuwa tu tunaenda, baba bahali unasema tutaenda.
Ah.
Yeah.
Wow.
So Elias akarudi kwa mambo ya uhuni.
Interesting.
Yeah. So akashikwa na mob justice, walimharibu, walimchinja.
Eh.
So
Eh?
No, he died.
yeah, aliuliwa na mass inaitwa mob.
He's not alive.
No, he's not.
Eh?
Oh my goodness.
He was the youngest of three of us.
Ngoja, aliingia kwenye uhalifu akauliwa.
Oh no.
Kabla ya MOG to hit.
Akaaga dunia.
Akaaga dunia naenda alikuja jina ya MOG.
May his soul rest in peace, man. That's sad to busy.
That's really sad, but it's also a lesson
Reality, yeah.
Yeah, it's the
and a lesson.
You know, alichoka, hakuwa na ile subra, alichoka kusubiria.
reality, yeah. Alichoka, alichoka.
We don't have patience, by the way.
Lakini nyinyi mlisubiria kuweza kutimiza hii ndoto.
Yeah. Na ililipa. And one of the things zenye mimi naambia watu kusema, wenye watu wako wanaelewa kusema je, nakumbuka tukutana Size 8 akiwa secular. Size 8 alikuwa anatuambia nipelekeni kwa mganga wenyu.
Eh?
Yeah, alikuwa haelewi mnatoa aje hit song zikiwa zifuatana hivi.
By the way, kweli.
Atakuwa kukutana backstage, anasema mni introduce.
Inafaa tuonyeshe watu one of their hit songs back then.
Mni introduce.
That's a story, man.
Ai, wametoka mbali, wameyafanya mengi.
Yeah.
Lakini what stopped you from becoming a jangili?
Ile kitu ilitustop ni commitment kwa vitu za kanisa.
Christ. Eh.
Some of these things, unajua kufuata Christ unahitaji some sense of blindness.
Ah.
Unahitaji some sense of blindness. Manake kuna so much distraction.
Okay.
Yeah, and most people wanabebangwa na distract, una distractiwa. Unapata ulikuwa unatembea hivi, unaitwa hapa kando.
Eh.
Unatembea hivi. So following Christ means kidogo unafungia mambo mengine macho.
So wewe uliweza kuvumilia.
Yeah. Yeah, niliweza kufungia kwa acrobatic, nilikuwa boxer, nikaacha kuwa boxer, nilikuwa mtu taekwondo, nikaacha
Hey!
Wewe ulisumbua watu wewe.
kuwa mtu taekwondo.
Huyu jamaa alifanya mambo mengi sana.
Mimi nilikuwa ghetto champion, nilikuwa napiga watu.